Mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli yetu, na leo tutaangazia faida 5 kuu za vitunguu. Katika mimea, vitunguu ni sehemu ya familia ya Liliaceae, pamoja vitunguu swaumu na vitunguu maji. Ingawa thamani yake iko chini ya vitunguu saumu, vitunguu vina viungo vyenye ufanisi mkubwa katika kuboresha afya ya mwili. Vitunguu huwa sehemu ya vyakula mbalimbali tunavyokula kila siku, vikiwemo vile vinavyoliwa vikiwa vibichi kama vile kachumbari na saladi, vilivyookwa au kuchemshwa. Kipande cha gramu 80 cha kitunguu kibichi huwa na gramu 0.8 za protini, gramu 6.4 za wanga, sukari gramu 5.0, gramu 1.8 za nyuzinyuzi yani fiber, miligramu 2.0 za vitamini C. Kitunguu chenye ukubwa wa kati chenye gramu 80 ni sawa na kiwango cha milo 5 ya vyakula vyenye kutia nguvu unavyofaa kula kwa siku. Ulaji wa mara kwa mara wa vitunguu hupunguza hatari ya kuvunjika kwa nyonga. Onion ina mchanganyiko wa kemikali zinazozuia kuharibika kwa seli nzuri za mwili. Vitunguu vimejaa kemikali za mimea ikiwa ni pamoja na flavonoids ambazo zote zina uwezo wa kuzuia kuharibika kwa seli na kuzuia majeraha mwilini, yaani anti-inflammatory. Vinapoliwa mara kwa mara na katika kiwango kinachofaa, mchanganyiko huu wa kemikali za mme unaweza kukulinda dhidi ya magonjwa ya kudumu kama vile saratani na kisukari. Ukweli ni kwamba vitunguu huwa vina aina tofauti 25 za virutubisho vya flavonoids na ni miongoni mwa vyakula vyetu vyenye virutubisho vingi. Vitunguu pia vina madini ya salifa, vimeonyesha kuwa kinga ya aina fulani ya saratani. Vitunguu vinaweza kuchangia afya bora. Mojawapo ya viungo vya flavonoids katika vitunguu ni quercetin. Kina sifa ya kulinda seli za mwili na kuzuia majeraha mwilini. Tafiti zinasema kwamba ulaji wa vitunguu unaweza kupunguza hatari ya kupatwa na ugonjwa wa moyo kwa kushusha shinikizo la damu, kudhibiti viwango vya mafuta na kupunguza majeraha mwilini. Vitunguu vimejaa kemikali za mimea ikiwa ni pamoja na flavonoids ambazo zinazuia uharibifu wa seli na kuzuia majeraha mwilini. Jambo la tatu, vitunguu vinaweza kusaidia afya ya utumbo. Kujumuishwa kwa vitunguu katika mlo kunahusishwa na uzito wa mifupa. Hii huenda inatokana na kiungo kinacholinda seli za mwili dhidi ya sumu zinazoua seli, jambo ambalo hupunguza uharibifu wa seli na hivyo kupunguza kukonda kwa mifupa. Utafiti uliochunguza athari za vitunguu miongoni mwa wanawake wanaokaribia au waliofikia ukomo wa hedhi unaonyesha kuwa wanawake wanaokula mara kwa mara vitunguu walipunguza hatari ya kuvunjika mifupa ya nyonga. Utafiti mwingine wa wanawake wenye umri wa kati unaonyesha kuwa unywaji wa juisi ya vitunguu unapunguza kukonda kwa mifupa na badala yake huongeza uzito wa mifupa. Kujumuishwa kwa vitunguu katika mlo kunahusishwa na kuongezeka kwa uzito wa mifupa. Vitunguu vina kiwango cha hali ya juu cha nyuzinyuzi au faiba, hususan nyuzinyuzi ambazo haziwezi kusagwa na tumbo la chakula, ambazo zinahitajika katika kuimarisha afya ya utumbo. Ingawa hatuwezi kusaga vyakula vyenye nyuzinyuzi za bakteria, bakteria wanaoishi katika utumbo wetu wanaweza kufanya hivyo na kuzitumia kama petroli za kuongeza idadi yao na kuzalisha kile kinachoitwa fatty acid. Tafiti zinaonyesha kuwa fatty acid hizi ni muhimu katika kuimarisha afya ya utumbo na hivyo kusaidia mfumo wetu wa usagaji wa chakula na ule wa kinga kufanya kazi vyema. Jambo la tano na la mwisho, vitunguu hupambana na bakteria. Tafiti zinaonyesha kuwa vilipotumiwa katika dawa za kikohozi na mafua, vitunguu vilikuwa na viungo vya kupambana na bakteria.
Zaidi ya hayo, ni vitunguu vilivyohifadhiwa kwa muda mrefu vilivyoonekana kuwa na ufanisi zaidi. Je, vitunguu ni salama kwa kila mtu? Mzio wa vitunguu ni nadra, lakini baadhi ya watu wanaweza kuupata. Matokeo yake, watu wenye mzio wanaweza kupata matatizo ya usagaji wa chakula, ikiwa ni pamoja na kiungulia na gesi tumboni. Vitunguu vina FODMAP, aina ya wanga na nyuzinyuzi ambazo mifumo ya usagaji chakula wa baadhi ya watu hawawezi kuzimudu. Ulaji mboga pekee unaweza kuchangia uwe na afya nzuri. Jinsi ya kuchagua na kutunza vitunguu. Vitunguu vinapaswa kuwa safi na vyenye ngozi ngumu na laini. Epuka vitunguu vinavyoonyesha dalili ya kuoza. Vitunguu vinapaswa kuhifadhiwa katika chumba chenye joto la kawaida, mbali na mwangaza na katika eneo lenye hewa ya kutosha. Vitunguu vyenye rangi ya manjano na nyekundu vinaweza kuhifadhiwa kwa muda mrefu kuliko vitunguu maji. Vitunguu vyote vinapaswa kuhifadhiwa tofauti na viazi, kwani vinaweza kufyonza unyevunyevu wa viazi na gesi ya ethylene inayosababisha viazi kuoza haraka. Usitunze vitunguu katika kifaa au bakuli la chuma, kwani inaweza kuondoa rangi yake. Kuhifadhi kwenye friji vitunguu vilivyokatwa kunaweza kuondoa sehemu kubwa ya ladha yake. Kiungo cha sulfate ambacho hutengenezwa wakati seli za kitunguu zinapokatwa na kupaa ndizo zinazosababisha mtu kutoa machozi. Kupunguzwa kwa uzalishaji wa kiungo hiki, unaweza kupoza kitunguu kwa karibu dakika 30 kabla ya kukikata. Usisahau kusubscribe ili kupata makala nyingine kama hizi.